Shishi yupo na story nyingi sana ambazo zinahusiana na Baba Levo. Umeona? Nishampata, niko naye hapa studio 7 Media, atatujuza mengi zaidi. Mambo?
Shwari, niambie.
Fresh, unaendelea?
Mimi niko vizuri kama unavyoona leo shughuli ya Baba Levo. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, lakini pia nadhani ameambatanisha na kufungua 7 Media yake. Mimi kwa mimi nadhani hakuna mtu ambaye anafurahia kama mimi, to be honest. Kwa sababu namjua Baba Levo since way back, tangu watu walipokuwa wanamkataa wanamuona mieyusho, lakini mimi nikampokea nikamweka kwenye familia yangu mpaka leo ninavyoongea na wewe hapa, nina furaha kubwa sana kwa sababu ameweza kujisimamia vizuri na anaweza kujipambania pamoja na watu walikuwa wanamuona chawa na nini, lakini ukweli wa Baba Levo na akili timamu nazijua, najua mimi mwenyewe. Kwa hivyo ninavyoona mafanikio ya Baba Levo, mimi ninafurahia kama, yani nafurahi sana kwa sababu ninamjua rafiki yangu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana furaha sana. Alitaka kunisurprise mara ya kwanza amenileta hapa. Nilivyokuja siku ile nikasema oh my God, Baba Levo, nitamani kulia.
Ilikuwa kama surprise.
Ananiambia twende njoo sehemu fulani, akaja akaniambia hapa ndo kwangu. Nikamwambia kweli eh. Nilikuwa shocked, nikafurahi sana. Nimefurahi mno kwa sababu yani mapambano ya Baba Levo nayajua na yani nimeshindwa kusema.
Okay.
Nafurahi yani sana, furaha yangu imepitiliza leo. Na ninafurahia kuona niko part kwenye maisha yake ambayo mimi ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye nimeweza kuwa naye. Wengine wote kuna watu walisemaga Baba Levo babu wanangu, wakati hatujui kaka watu hajawahi hata kunitamani. Tangu niko kaslimu mpaka nimekuwa saizi kibonge. Mwanamke mwenye nyama zangu. Bila.